Kwanza nikushukuru kwa swali hilo. Ni kweli tumeona kampeni zimeendelea, tunashukuru Mungu kwamba kampeni zimeisha kwa amani. Kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo nadhani wanaohusika wanaweza wakazitatua. Mimi naitwa Cyprian Musiba, mwanaharakati huru. Naongea hapa kama mwanaharakati huru, siongei kwa niaba ya taasisi yoyote. Naongea kwa niaba yangu mwenyewe na si kwa niaba ya mtu yoyote au taasisi yoyote. Naomba mnielewe hivyo, maana kuna watu wengine comment zao huwa zinashangaza, wanauliza huyu ni nani? Mimi ni Mtanzania kama wewe, lakini ni mwanaharakati kama ambaye harakati zangu mimi ninazifanya kwa ajili ya kuisupport serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo nyinyi mnaokosoa serikali pia mna grupu lenu, mnaipinga tu serikali. Hata ikikujengea barabara wewe unapinga tu. Ikikuletea ndege wewe unapinga tu. Unaamka unalala usingizi, unaamka asubuhi usikii bomu lolote wala risasi, lakini unapinga tu. Kwa hiyo twende hivyo hivyo. Wewe pinga, mimi na support. Ndugu yangu, kuna issue moja hii ulioniuliza kuhusu moja ya viongozi wa Chadema na mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini Godbless Lema. Nimemsikiliza kwa kweli, kuna kauli zake zingine zinatia ukakasi kidogo. Unajua kifo ni fumbo la siri la Mwenyezi Mungu, na hakuna binadamu anayeweza kujinasibu kwamba anajua maana halisi ya kifo. Hakuna. Kifo ndo maana utakuta kama wewe ni mchungaji utakufa tu, kama wewe ni mchawi utakufa tu, kama wewe sijui ni nani utakufa tu, kama wewe ni askofu utakufa tu, kama wewe ni mwanasiasa utakufa tu, kama wewe ni kiongozi utakufa tu. Kwa kifo kipo. Sisi kama binadamu hauwezi ukatamba mbele ya Mungu, hauwezi ukatamba mbele ya kifo, hamna. Sasa msikiliza Lema anazungumzia habari za, alikuwa anailaumu serikali ya awamu ya 6, lakini anatolea mfano serikali ya awamu ya 5. Lakini moja ya jambo kubwa ambalo limenisikitisha sana ni pale Godbless Lema aliposema kwamba mtangulizi wako alikufa, sasa anaoza kaburini, ananuka. Kwa mwanasiasa kama Lema kukashifu, unajua hata kama huyo mwanasiasa alikuwa amekuuzi kiasi hicho, kumbuka na watoto, ameacha mke, ameacha familia, na ana watu wengi ambao wanamtegemea, pamoja na kwamba yeye kashakufa. Sasa mtu anapokufa afu wewe unaendelea kumkashifu, haingii akilini. Lakini jambo kubwa, na nitaomba uweke ile sauti ya Lema, uweke japo dakika moja tu alichokizungumza Lema. Sio jambo zuri. Yeye anajiitaga nabii, nabii feki. Yaani yeye anaamini kwamba hajawahi kufiwa. Wazazi wake Lema wote wawili wapo. Shangazi zake wote wapo. Wajomba zake wote wapo. Kwa hiyo wale wote ambao wametangulia mbele yake walikuwa ni majambazi au walikuwa ni madikteta. Kifo kimewakuta juzi wa Tanzania wenzetu pale Kariakoo. Wale walikuwa ni madikteta. So walikuwa wanatafuta riziki kama mwanasiasa anavyotafuta riziki. Cha ajabu sana, anatoa onyo kwa kiongozi aliyopo sasa ambaye ni rais kwamba akiendelea hivyo atamkuta ya mtangulizi wake. Ndio maana mimi nasemaga jamani, tukae tu hivi bila vyeo. Hivi wewe Lema unaweza kumtisha rais? Yaani unaweza kumtisha rais wewe? Kwamba wewe ni nani? Wewe unabii unamfanyia nani? Nchi ina wanasiasa wajinga sana. Wako wanasiasa baadhi wazuri tu na kuna wanasiasa wajinga sana. Na mmoja wa wanasiasa wajinga ni Lema tu. Mbavu kabisa yule. Rekodi yake na historia yake Huko nyuma sio nzuri. Unajua hata kama mtu amekuuzi kiasi gani, kaisha kufa. Kama ambavyo shangazi yako ameshakufa, kama ambavyo mjomba wako ameshakufa, that's over. Binadamu wote tunakufa. Huwezi kumtisha rais ashindwe eti kufanya kazi zake kwa kumtishia kwamba kifo, kwani wewe utakaa milele? Baba zako na mama zako na shangazi zako na wajomba zako watakaa milele? Watakaa milele? Ujamaa ovyo kabisa. Kwa hiyo yani ukisikiliza hizo klipu inaleta ukakasi sana. Yaani mimi binafsi wazazi wangu wote wameshakufa. Sina baba wala mama. Na waliniacha, sikuwa na chochote. Nimepambana, nimepambana, Mungu amenisaidia. Angalau na mimi naishi kama binadamu mwingine. Kwamba baba yangu amefariki au mama yangu, halafu baba wa wengine au mama wa wengine wanafariki, nianze kuwakejeli wale mama wenzangu na baba wenzangu na kuwatishia wengine mama wa watoto wengine ambao yuko hai. Yule mama au kiongozi unayomtishia ana watoto, ana familia, ana kila kitu. Unadhani unavyosema kwamba atamkuta ya mtangulizi wake, wanaye wanafurahi, familia yake inafurahi na nchi inafurahi kama nchi. Unajua kuna watu ambao mimi huwa sionagi aibu kupambana nao, na mmoja wapo ni Godbless Lema. Kule Chadema kuna watu ambao hawana impact. Hata akiongea nini mimi naona sio issue. Lakini kuna watu kama huyu alivyotokaga Ulaya huko, maana Lema alikimbilia Ulaya. Hakuna aliyekuwa anataka kumkamata, hakuna aliyekuwa anataka kumuua. Wazungu walikuja kuwatafuta wanasiasa kipindi cha aliyepita, wakawaambia anayeweza kujifanya mkimbizi tunampa dola kadhaa. Lengo ni kumchafua huyu jamaa kwamba kuna watu wanataka kuuliwa, mkisema kwamba tunataka na Zitto aliwahi kutoa siri. Zitto hakwenda, alikuwa miongoni mwa watu walioitwa naye ajifanye mkimbizi, alikataa. Lakini Lema alikimbia na baadhi ya watu kama kina Ansbert Ngurumo na kadhalika, kwa sababu walikuwa na mipango yao ovu dhidi ya serikali. Sasa hivi kila jambo linalofanyika wanamsingizia Mheshimiwa Rais anafanya. Hivi rais yuko pale, yuko hapa, lakini kuna watu wamepewa madaraka ambao ndo wana manage hayo maeneo yao. Kwa nini kila jambo likifanyika yeye anamlaumu rais? Na wanatamka mpaka na familia yake, wanaishia familia kwenye mambo ya siasa na nini. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nadhani Chadema wafanye siasa ambayo inalenga kujenga zaidi, sio kubomoa. Na wasifanye siasa za kukashifu wengine na kuwatishia wengine. Nchi ni yetu sote, nchi sio ya Chadema peke yao. Sio nchi ya Chadema peke yake. Kwamba Chadema ndo wanaweza kutishia watu, Chadema ndo wanaweza kufanya mambo mengine ya hovyo, kwamba wao Chadema hawana makosa, hawana mapungufu, kwamba serikali hii ndio ina mapungufu tu, ila Chadema hawana mapungufu. It's a shame. Juzi kamlaumu nani Kigaila, kwamba Kigaila ndo analeta mgogoro kule wa Chadema kule kanda ya kaskazini. Kigaila mke wake ndio wale COVID-19. Analipwa na Rais Samia mshahara kupitia bunge. Anaenda kumlisha Kigaila kama mume wake. Lema pale alipo pale kuna wana CCM kibao wanaompa hela. Hata nauli ya kutoka Ulaya kuja huku alipewa hela na watu wa CCM na akashukuru. Kwa hiyo mambo ya kumtisha rais, si demokrasia, si nini, demokrasia ndiyo nini? Demokrasia ililetwa Afrika kwa sababu ya kuwagombanisha Waafrika tu. Ni maoni yangu hayo mimi. Marekani pale ambako ndo wanajiona kwamba wana demokrasia kubwa, waligo Democrat na Republican ulikuwa ni ugomvi mpaka watu wakataka kuvamia bunge wakati wa Joe Biden anachaguliwa. Si ndio kuna demokrasia huko?
Leo rais mpya anakwenda kuweka ukuta, anakimbiza wale wakimbizi haramu wote, wanaondolewa Marekani. Kwa Lema yeye anaamini kwamba mzungu yoyote ana akili, alafu Mswahili hana akili. Ni yeye mwenyewe, kwa sababu wazungu wanamlelea mke wake na watoto wake. Wanaume ni sisi ambao tuko hapa, tunafia hapa, tunapambania hapa. Kwa sababu naamini leo mimi nilizaliwa nikiwa sina nguo yoyote na nitazikwa sina nguo yoyote. Na kifo akimchagui wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni kiongozi, wewe sio kiongozi. Kifo ni kifo tu. Uwe mwanasiasa utakufa, uwe kiongozi utakufa, uwe Chadema utakufa, ukiwa CCM utakufa. Wote tutakufa. Sasa acha kutishatisha watu kwamba kwa sababu aliyetangulia alikuwa yeye sehemu muumini wa demokrasia, kwamba wote waliokuwa wako naye watakufa kwa sababu sio waumini wa demokrasia. Ni mpumbavu sana huyu. Mpumbavu sana. Hivi Lema, God bless Lema anaweza kumtisha rais wa nchi kweli? Unamtisha rais wewe kama nani? Unamtisha rais kama Lema? Kauli za Lema mimi sijazifurahia sana. Yaani inaonekana kama anamtishia rais wetu wa sasa kwa mambo ya kusadikika. Yaani haiwezekani kila jambo linalofanyika unamlaumu rais. Kila jambo linalofanyika unamlaumu rais. Yaani hivi rais naye ni binadamu. Madaraka yamegawanywa. Rais yupo, lakini kuna watu wanaofanya kazi kwa niaba yake. Na yeye haoni kila aliyemteua anafanya nini. Kwa hiyo yani sasa Lema anatumia nafasi ya kutaka kumtisha rais, anasahau kwamba hata wajomba zake wanaliwa na funza Lema, hata mama zake wadogo Lema wako wanaoliwa na funza, baba zake wakubwa Lema wako wanaoliwa na funza, kaka zake watoto wa kaka zake na shangazi zake na wajomba zake na wenyewe wanaliwa na funza na wameshakufa. Sasa anataka kutumia siasa kuwatisha watu, kumtisha rais wetu, kutisha familia yake. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki. Kwa mimi Lema nadhani ni kati ya wanasiasa wajinga, wanaropoka ropoka tu, hata waelewe wanachoongea. Wanachama wa Chadema Arusha walimwataki Godbless Lema, wakasema wewe unalipwa na watu wa CCM. Kwani ni uongo? Akaenda kusema kwamba wale wanachama wafukuzwe, lakini huo ndio ukweli. Lema amepewa nauli ya kutoka Ulaya kurudi Tanzania na watu wa CCM. Lema anapewa hela ya kula sasa baada ya mabiashara yake mengi kufa, anapewa na CCM. Halafu yeye ana kazi ya kutamka tamka maneno ya hovyo hovyo tu, mara si rais hivi, mara rais hivi. Hivi rais anaweza kwenda kwenye vituo vyote akasema fukuza hawa, fukuza hawa, fukuza hawa? Rais anaweza hivyo? Tufanye siasa yenye lengo la kujenga. Tusitumie siasa na majukwaa ambayo Rais Samia amewapa kuanza kudhalilisha watu na kuwatukana watu na kuwakejeli watu kwa sababu ya upumbavu wao. Wakala pale Arusha alikuwa anatakiwa mmoja, lakini Chadema wanapeleka mawakala wanne kwenye kituo kimoja. Ndio utaratibu huo. Ina maana Chadema hakusoma sheria na taratibu za uchaguzi. Halafu wanaelekezwa, wanaanza kwa sababu siku hizi kuna Mheshimiwa Rais Samia amewapa nafasi kubwa ya kuzungumza kwenye ma YouTube haya, kwenye mamitandao, wanaongea wanavyojisikia. Lema ni mwanasiasa ambaye anapaswa awaambie wanachadema wenzake ukweli. Kumshambulia rais haimsaidii. Kuwashambulia viongozi wa serikali haimsaidii. Inasikitisha sana. Yaani Lema anavyozungumza utadhani yeye hatakufa, utadhani mke wake hatakufa, utadhani watoto wake hawatakufa, wao wataishi milele.
Binadamu wote tutakufa, wote tutaoza, tutaliwa na mchwa, wote. Hakuna binadamu atakayepona. Hauwezi kusema eti kwa sababu nitakufa basi umwache Godbless Lema afanye maujinga yake, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu eti unaogopa utasemwa utakufa. Mungu aliumba kifo, lakini Mungu huyo huyo aliumba madaraka. Hata kwenye mitume kulikuwa na viongozi na kulikuwa na wasaidizi wa viongozi na kulikuwa na viongozi wakuu. Leo Godbless Lema anavyoongea utadhani kwamba yeye hatakufa. Na wewe utakufa tu. Nani alikwambia wewe utakufa? Hata ukifurahia vifo vya viongozi wa nchi hii, bado na wewe utakufa tu, kama ambavyo ndugu zako kwenye familia na ukoo wako wanakufa. Unaropoka ropoka tu kisa siasa, unadhani kwamba wewe kuropoka ropoka ndio siasa. Kuropoka ropoka sio siasa, ni ujinga tu. Lema, una madhaifu mangapi? Tukifunua kitabu chako wewe Godbless Lema, una madhaifu mangapi? Tukikufunua hivi, tukaweka mbele ya wananchi wa Arusha, wakatazama mambo uliyokuwa unayafanya nje ya nchi, ndani ya nchi na hata hapo Arusha, kabla na baada, unadhani watu hawana siri zako? Godbless Lema, kwa nini unapenda kufurahia vifo vya wenzako? Kwa nini unapenda kutabiria watu vifo kana kwamba wewe hautokufa? Unajiita nabii, labda nabii mwizi au nabii mchawi. Sababu inawezekana labda kuna mbinu ambazo unazitumia na wale wanaokutuma kuja kupoteza viongozi wa nchi, alafu unasingizia kwamba ni udikteta. Marekani ilikuwa na marais wangapi ambako ndo wanaokulipa huko Canada? Wapo mpaka leo wote. Hamna ambaye amewahi kufa. Mimi hapa nilipo sina wazazi. Shangazi zangu karibu wote sina. Karibu wamebaki usio wawili sio ngapi. Kutoka karibu huko 10 na kitu huko. Unapozungumzia siasa, tuzungumze siasa yenye kujenga na yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Kumtukana rais na kumdhalilisha rais kwa kuweka reference ya rais aliyopita haikusaidii. Yaani wewe unataka umtumie Magufuli kama reference kuja kwa Samia, Mheshimiwa Rais Samia. Magufuli kitabu chake kimeshafungwa. Narudia tena, Magufuli kitabu chake kimekwisha fungwa. Tunafanya kazi ya kumuombea apumzike salama. Hakuna sababu ya kumkejeli kwa sababu ameacha mke na familia na watoto. Sasa hivi tuko na rais wetu mpendwa, Rais Samia. Naomba sana umheshimu. Narudia tena, mheshimu Rais Samia kama rais wa nchi, na yeye ni binadamu, ana familia. Mheshimu rais na familia yake. Msitulazimishe turudi kuja kutaja madhambi yenu. Madhambi yenu tunayajua na tunayo. Rais ambaye umetoka Ulaya na wewe ukaprove kwamba rais ameruhusu demokrasia. Leo Chadema mnapiga kampeni, mnamtukana yeye huyo huyo aliyeruhusu demokrasia. Mnapiga kampeni, mnamdhalilisha yeye huyo huyo. Mheshimiwa Rais yuko kimya, hata hawajibu. Kwa nini? Yaani mtu ambaye kawatoa Ulaya, amewaleta Tanzania, amewapa jukwaa la kuzungumza, bado mnamdhalilisha na kumtukana. Mnamtukana yeye na familia yake. Sasa nachoweza kukumbusha tu Lema na genge lako, huyu unayemsema vibaya ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mwanaharakati huru Ninakuomba sana na kukuonya pia, acha kuzungumzia habari za rais kwa mambo yako yasiyo na tija. Mheshimiwa Rais Samia amefungulia wafungwa wangapi magerezani ambao mlikuwa mnaita wa kisiasa? Mheshimiwa Rais Samia amewarudisha nyinyi mliokuwa wakimbizi wa mchongo wangapi kurudi Tanzania? Mheshimiwa Rais Samia leo amewaruhusu mfanye mikutano, pamoja na kwamba mnamtukana, amewaruhusu. Bado hamna shukurani. Yaani wewe huna shukurani. Huna shukurani. Mheshimiwa Rais anamlipa mke wa Kigaila, naibu katibu mkuu bara Chadema, anamlipa mshahara mke wake Kigaila na anamlisha Kigaila na familia yake. Bado ushukuru. Chadema mnapata ruzuku ya chama, bado haushukuru. Si ndio hiyo hiyo Mheshimiwa Rais Samia anawapa ruzuku hiyo na alipitisha mpewe baada ya kuikataa. Maana pia mlikataaga tu, mkunyimwa, mlikataa. Njaa ilivyowapiga mkampigia simu Mheshimiwa Rais na kuandika mabarua mengi tu, tunaomba tu ulilizi ile kwa sababu tulikataa tu, tulikuwa na njaa. Sasa hivi mama wewe ni bla bla nyingi. Haya, Mheshimiwa Rais akawapa ruzuku yenu, ruzuku ambayo ilienda kujenga mahoteli huko Moshi na majumba na magorofa huko. Chama kinabaki kinataabika, watu wanalipa mishahara nusu. Mheshimiwa Rais amewapa kila aina ya ushirikiano Chadema, kila aina ya ushirikiano amewapa. Shukurani hamna. Waswahili walisema shukurani ya punda ni mateke. Mnampiga mateke Mheshimiwa Rais wetu ambaye amewajali, anawapenda, anaheshimu demokrasia. Leo Chadema mnazunguka nchi nzima, kusini hadi kaskazini, magharibi hadi mashariki, kwa sababu ya rais wa awamu ya sita amewapa jukwaa la kuzungumza. Leo vyombo vya habari vinazungumza vitakavyo. Uhuru wa vyombo vya habari umekuwa mkubwa. Ma TV ya online ni mengi leo. Mtu yoyote tu anaamka anaanzisha TV ya online. Si ni Mheshimiwa Rais Samia huyo ameruhusu yote hayo. Na akawapunguzia na kodi kutoka hiyo nani ada kutoka milioni 1 mpaka 500,000 tu. Na saa nyingine kuna TV zingine zinaanzishwa hazina hata nani, ni bure. Hamna shukurani nyinyi watu wa Chadema, hamna shukurani. Inasikitisha sana. Yaani unataka kutoa reference kwa mtu ambaye ameshakufa, kitabu chake kimefungwa. Mlimtukana sana aliyepita, mlimdhalilisha sana kwa kushirikiana na baadhi ya watu wanaowalea huko Ulaya. Mnataka kuanza tena kwa huyu ambaye kawalea, amewatunza, amewarudisha Tanzania, amewapa mshahara kupitia hiyo ruzuku yenu. Wenye viti wa kanda, wewe ukiwa mmoja wapo, unalipa mshahara kupitia ruzuku. Hiyo ruzuku hela anatoa nani? Si ndio huyu Mheshimiwa Rais ambaye nyinyi mnamdhalilisha na kumkebei na kumtukana? Kwani hamwezi kuendesha siasa bila kumsema rais? Hamwezi kuendesha siasa za kiungwana, siasa zenye upendo. Hamwezi kuhubiri amani na mshikamano wetu. Kumshambulia Mheshimiwa Rais mnaona ndio dili? Kwamba ajenda yenu na sera zenu na mikakati yenu ni kumsema rais ndio muonekane nyinyi wanasiasa wazuri. Yaani kuna mtu yuko kule na Njilinji amekosea kujaza fomu, mkurugenzi wa uchaguzi wa ngazi ya kijiji amemkata, wewe unamnyoshea kidole rais.
Kwamba Mheshimiwa Rais amezunguka vijiji vyote Tanzania nzima anawaambia kateni hao. Tumieni akili. Nyinyi wenyewe mnashindwa kujua taratibu na sheria kwa mihemko yenu. Nchi hii ni kubwa. Tengenezeni utaratibu wa kupata watu. Msiwe na sera ya kumsema rais mkadhani ndio sera itakayowapa kura. Kura hazitafutwi kwa kumkejeli, kumkashifu rais. Rais ambaye amewatoa Ulaya kuja Tanzania. Leo mnapanda jukwaani, mnazungumza, mnaita demokrasia. Leo huyo huyo tena mnamsema negatively. Kwani lazima utumie mfano wa aliyepita ndio ulete mfano kwa sasa? Mwalimu Nyerere kitabu kilishafungwa, Mwinyi kitabu kimefungwa, Mkapa kitabu kimefungwa, Jakaya bado yuko hai. Lazima unaposema useme kwa kumheshimu kama rais wa nchi mstaafu. Magufuli ametangulia mbele ya haki. Tunaheshimu mambo yale aliyoyafanya kwenye nchi yetu. Kama wewe umheshimu ni wewe, lakini haipelekei kuanza kumkejeli aliyopo. Sisi tunajua kwamba rais wetu anaitwa Samia Suluhu Hassan, na wajibu wetu ni kukaunta ujinga wote na upumbavu wote unaofanywa na wewe Lema na genge lako kuhusu rais wetu. Na hatuwezi tukaona jukwaani unamkejeli rais na kumtukana, sisi tukakaa kimya. Mimi binafsi siwezi. Siasa ni kuonyesha njia. Siasa sio kumkejeli na kumdhalilisha rais na familia yake. Wewe kama mbunge mstaafu, kuna vijana huko jimboni kwako ambao wangependa wewe kama wewe. Wataiga nini kwako Lema wewe? Wataiga uhuni? Wataiga mambo ya hovyo hovyo? Lazima utengeneze watu ambao wanaotamani kwa wanasiasa waje wajenge nchi yao ya Tanzania kutokea jimbo la Arusha mjini kama wewe ulivyokuwa. Sasa ukianza oh, sijui huyu ananuka, sijui anaoza, sijui hivi na hivi. Wewe kwenye familia yenu hamna mtu aliyekufa? Hakuna ambaye aliwahi kufa kwenye familia yenu. Kwa hiyo jaribu kuheshimu utawala uliopo. Rais anakusaidia kila kitu, anakupa kila kitu, bado unamkejeli. Yaani rais ndo anawatuma watu huko kwamba watu wakosee kujaza fomu. Ni rais ndo anawatuma. Rais ndo anatuma watu badala ya kupeleka wakala mmoja wanapeleka watu wanne, mawakala wanne kwenye vituo. Mimi kwenye kituo changu mimi niko jiandikisha, nilikopiga kura mimi hakukuwa na Chadema. Na huyo tuliyempigia kura sisi, huyo mwenyekiti wa kijiji changu mimi wa CCM amepita na kura nyingi, asilimia karibu 99. Na yenyewe namlaumu Samia kwamba ndo kawaambia wale wampigie huyo, wakati wewe hujasimamisha mtu pale. Ukweli unakera sana Lema. Umegombana na Kigaila, umegombana na Freeman Mbowe, umegombana na wanachama wa Arusha. Ndugu yangu, maisha ya Tanzania kama imekushinda, rudi Canada ukalelewe na wazungu kama mkeo na wanao wanavyolelewa na wazungu. Sisi tunashinda juani. Sisi wazee wa juani tunapambana mpaka kieleweke. Iwe mchana, iwe mvua, iwe jua, sisi tupo barabarani tunapambana. Hatuogopi maisha. Wewe unakimbilia Ulaya huko na watoto wako, unakuja kuwahadaa watu wa Arusha hapo.
Waingie barabarani, wachinjane, wavurugane, wauane, wakati wewe mkeo na watoto wako wako Canada. Mna support mapenzi ya jinsia moja huko Canada huko. Kama we ni mwanaume bro, Magufuli si alishakufa? Sirudisha watoto wako na familia yako Tanzania waishi hapo Arusha kama hao wananchi wako wa Arusha hapo. Si ulisema Magufuli anataka kuua wewe? Si hayupo? Kama ulivyosema kwamba sasa na yuko huko chini ya ardhi. Rudisha mkeo na watoto wa Arusha waje wapambane na maisha. Sio unalipwa mshahara bure na wazungu, alafu unakuja kuwakonvince Watanzania wa Arusha waingie barabarani waanze kuuana na kutengana. Mimi hapo Arusha kwenyewe hapo jimbo lako na mwanangu hapo na wadogo zangu ni wapiga kura wenu hao. Unawashawishi wafanye nini? Ndugu yangu, wewe siasa acha tu. Umeshapitwa na wakati. Taifa letu hili linahitaji watu wenye staha, watu wenye busara na watu wenye utu. Na utu, busara na hekima inaanzia kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi. Wewe unaishi Canada, kiongozi mkuu wa nchi ya Canada si unamheshimu? Kwa sababu anakulipa mshahara wewe na familia yako kama mkimbizi. Si mna hadhi ya ukimbizi kule Canada nyinyi, mnalipwa mshahara. Lakini Mheshimiwa Rais wetu amewaambia rudini Tanzania, mnafanya siasa nzuri. Baada ya kufanya siasa nzuri mnaanza kumkejeli, mnaanza kumdhalilisha, mnaanza kumtisha. Nachokushauri, achana na Mheshimiwa Rais. Pambana na kina Kigaila huko na wakina Mbowe huko. Achana na Mheshimiwa Rais. Pambana na wakurugenzi huko kwenye mauchaguzi yenu huko. Wakuu wa mikoa sio wakuu wa wilaya, pambaneni huko. Achana na Mheshimiwa Rais. Rais ana majukumu mengi ya kujenga nchi yetu. Ana majukumu mengi ya kujenga nchi yetu. Usimfanye awe busy kwa sababu ya kauli zako ambazo hazina staha wala maana. Kama umeshindwa kugombana na kina Kigaila huko na wanachama wako wa Chadema huko, pambana na hali yako, rudi Ulaya ukaendelea kulipwa mshahara na wazungu. Tuachie sisi ambao tumekomaa Tanzania tuendelee kukomaa, tupambane na maisha yetu. Whether unakula whether uli, tunakomaa mpaka kieleweke. Kwa hiyo ninakushauri mimi kama Mtanzania na kama mwanaharakati, Lema, usitumie reference ya marais waliopita kumshambulia rais wa sasa. Haikubaliki. Mheshimiwa Rais Samia amewafanyia mambo makubwa sana Chadema kuliko mtu yoyote, kuliko kiongozi yoyote. Mlikuwa mnalalamika magerezani huko mmejaa. Leo ni nani ambaye katika watu 1000 sio elfu ngapi waliokuwepo, kama wamebaki ni wawili watatu, tena wenye mashtaka makubwa. Mnataka Rais Samia wafanyie nini? Hamkuwa mnachukua ruzuku, Rais Samia amewapa ruzuku ya chama, mnataka wasaidie nini ili mmheshimu? Hamkuwa mnafanya mikutano, leo mnafanya mikutano, mnataka Rais Samia wafanyie nini ndio mshukuru? Heshima hainunuliwi. Heshima hainunuliwi. Kama unaona nchi hii pamekushinda, nenda kaishi Canada. Lakini mambo ya kukejeli marehemu na walio hai hatuhitaji. Sisi wanaharakati ambao tunakumudu wewe, hatupendezwi na ujinga unaofanya. Nchi hii ilishawahi kuwa na marais watano. Watano na huyu wa sita. Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli.
Wanne wametangulia mbele ya haki, si kwa sababu wewe umependa watangulie, ni Mwenyezi Mungu amewachukua, na sisi binadamu wote tunaenda huko. Njia yetu ni hiyo hiyo. Usitishe watu kwa sababu ya ujinga wako. Usimtishe rais wetu kwa sababu ya upumbavu na ujinga wako. God bless Lema. Sisi ni wanaharakati ambao tunakumudu 100%. Tunakumudu. Wewe ugombane na Mbowe, ugombane na Kigaira, ugombane na wanachama cha Chadema Arusha. Wewe ni mtu wa aina gani? Ugombane na serikali. Kama sio Samia ungekuwa Arusha wewe leo? Kama sio Mheshimiwa Rais Samia ungekuwa Arusha leo Lema? Na wanachadema Arusha lazima muelewe. Lema anamsema vibaya rais wetu na serikali yake, usiku anapiga simu anatumia milioni 1. Akija jukwaani, rais bwana, sio mtu wa demokrasia anafanya hivi, bla bla nyingi. Usiku anapiga simu, Mheshimiwa, naomba unisaidie hata milioni 2. Anawahadaa nyinyi wanachama wa Chadema. Viongozi wenu wa juu 99% wa Chadema wanaendeshwa maisha yao yako CCM. 99% ya viongozi wa Chadema wa juu maisha yao yanaendeshwa na CCM. Mimi sina cha zaidi, nimewaachia jambo na nyinyi watu wa Chadema fuatilieni. Sio mnapelekwa tu kama nani, kama nyumbu. Pelekwa tu kama nyumbu. Wenzenu wanawatumieni nyinyi kujinufaisha na nyinyi mpo tu. Changamkeni na amkeni watu wa Chadema. Mnaliwa. Shauri lenu bwana.